Mwenyekiti wa hamasa klabu ya soka ya Pamba Jiji ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Said Mtanda, siku ya hii leo ametimiza na kutekeleza ahadi yake ya kutoa bonus ya kiasi cha fedha taslim milioni 15 kwa wachezaji wa soka wa Pamba Jiji mara baada ya ushindi dhidi ya Azam FC, huku akiweka nyongeza ya fedha taslim milioni 15 na kufanya pesa hiyo kukamilika kuwa milioni 30. Japo siku ya hii leo ametoa pesa milioni 15 ya kwanza, alafu milioni 15 itafuata.
Nilikuja nikawaambia tunataka ushindi na nyinyi mmetuletea ushindi. Halafu tukitoa sare tutatoa bonus ya kiasi gani? Milioni 7. Sasa usiku nikawaza nikasema nitaongeza bonus itakuwa 30 milioni. Kwa hiyo leo sasa hivi nina mambo mengi sana, kwa hiyo nimeshindwa hata kupita pita kwenye benki zangu kuchukua. Sasa mtu mmoja aliniuliza, wewe unapata wapi pesa? Nikamuuliza kwanza afahamu kwamba nchi ya Tanzania mkoa ambao unachangia uchumi wa taifa hili namba 2 kitaifa ni mkoa wa Mwanza. Tunachangia pato la taifa kwa 7.1%. Ni mkoa pekee wa Dar es Salaam ambao unatuzidi katika kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza una watu 3,600,000. Hao wote hao mimi ni kiongozi wao. Kwa hivyo wako wanaonipigia simu wanasema wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya hamasa, tunaomba tukuchangie, ila usitutaje majina yetu kwa sababu wanazozijua wao. Kwa hiyo mimi ninapopata zile bonus ningeweza kuzila mimi kwa sababu uwezo wa kula nao na nyinyi msijue. Lakini kwa kuwa nia yangu ni wananchi wa Mwanza wafurahi, mtu yoyote anayeniahidi kunipa mchango, mdau wa mchezo wa soka, huwa ninawaambia viongozi na tunaongeza. Kwa hiyo bonus ya timu inaendelea kuwa pale pale, win 10 million, draw 5 million. Lakini tulisema kwa mechi kubwa kama Azam, Yanga, Simba ni ndio majiant wa soka wa nchi hii, tunasema bonus ni 15 million. Ninaamua kusema hili vizuri ili baadaye watakuja kucheza hapa Yanga, mtaniuliza mbona utupi milioni 30? Inapojitokeza wadau wamenichangia, ninatangaza kile nilichochangiwa. Lakini kama msimamo wa timu, win 10 million, sare milioni ngapi? 5. Lakini mechi kubwa kubwa tunakwenda up to 15 million. Kwa hiyo leo nimefika hapa ili kutoa ile milioni 15 kwanza ya msimamo wa timu yetu. Halafu kesho au kesho kutwa mapema nitampa meneja wa timu milioni 15 tena ili aje kutoa. Hiyo ni mchango wa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ambao wamefurahia na matokeo mazuri ambayo mmeyapata. Niliwahi kusema kwamba yani mkifanya vizuri wadau watafungua nyoyo zao, msipofanya vizuri kila mtu atakuwa hawafurahii. Nafikiri mmeona jana nilipunguza kiingilio kutoka 2000 hadi 1000. Wananchi walio wengi wamefurahi, walipata fursa ya kuja viwanjani. Sasa wito wangu wa mwisho kabisa, mpira wa miguu tunatumia gharama kubwa sana kuwekeza. Kumbukeni sisi hapa tuna payroll zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, kusafirisha timu, kufanya registration, signing fee. Hiyo fedha hatuipati kokote kwa sababu mdhamini mkubwa kabisa ambaye ni Azam anatupa fedha kwa mwezi isiyozidi shilingi ngapi? Sio milioni 50. Eze tunapata Azam shilingi ngapi? Milioni 50, lakini payroll yetu sisi ni above 60 million. Kwa hiyo tuna hasara ya milioni ngapi? 10. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuhakikishe tumeifulfill ile gap ili tufanye nini. Kwa nini nakusudia kusema hivi? Tunataka watu waheshimu soka la nchi hii.
Inapofika mahala tunawekeza kwenye timu, halafu anakuja mtu anaamua kutengeneza matokeo yake viwanjani. That is not fair na hailengi kukuza soka ya Tanzania. Sasa hivi mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani. Lakini tukileta leta ujanja ujanja kwenye viwanja, sheria badala ya kuwa 17 za soka ambazo mimi ndio ninazijua, labda kama zimeongezeka, halafu kukawa na sheria 20 au sheria 17 zikaminywa zikawa sheria 14. Huo ni ujanja ujanja kwenye soka na ambao wadau sisi wa soka hatuwezi kuukubali. Niliwahi kumtania mtu mmoja nikamwambia, marefari, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini uwanjani pale wanakuja watu 20,000, polisi mimi nao wachache kwa sababu wanafanya kazi nyingi. Sasa ukitekeleza sheria 17 uwanjani, wananchi watakufuata wewe refari katikati ya uwanja wakupeleke wapi? Lakini usipotekeleza ukaja na wewe na sheria zako au maelekezo yako, wananchi wanaweza kuamua kukugawana pale uwanjani, tutashindwa kukulinda. Sasa tujenge harmonization kwenye michezo. Marefari wachezeshe mpira wa miguu kwa mujibu wa sheria za mpira wa chama cha soka zilizowekwa duniani, ili hata amani itawale kwenye viwanja vya michezo. Marefari wasiwe chanzo cha kuondoka kwa amani, halafu baadaye waseme uwanja fulani una vurugu. La hasha. Wao watusaidie kuimarisha amani kwa kutenda haki. Sasa jana tulisema yule atakayefunga goli tulisema shilingi ngapi? Goli la mkuu wa mkoa lilikuwa 250,000. Alafu akajitokeza Mheshimiwa DC akasema 200,000 atatoa yeye pia, na kamanda wa usalama akasema atatoa. Kwa hiyo sasa jumla inakuwa shilingi ngapi hapo? Sasa na assist posho atakula. Kwani aliye assist jana ni nani? Haya, Yonta come. Kaseke come here. Yonta come here. Na golikipa naye clean sheet tulisema tutaweka kipengele fulani. Kwa hiyo golikipa naye aje kidogo. Sasa muhesabie bana ile mshiko wake kwanza ule wa mfungaji wa goli ili tumkabidhi kwanza. Tunafuata tunamalizana na wewe. Hii shilingi 750,000. Haya bana, utaihesabu hii kama imekamilika basi ni haki yako. Haya, tunakupongeza, umetufanyia kazi nzuri. Haya. 100,000 ya Yonta iko wapi? Continue assisting, not only assisting, we want you to score. Wewe Kiingereza hajui tatizo lake. He knows nothing. Wewe umekosa goli mbaya sana wewe. Haya, nenda zako. Haya, 100,000 ya clean sheet Yona yuko wapi? Haya, Yona wewe unatufanyia kazi mzuri, sisi tunakupongeza. Big up. Haya. Sasa tulisema ile milioni 15 leo, lakini nafikiri kesho mpaka kesho kutwa milioni 15 nyingine tutaileta. Kwa hiyo leo tunatoa ile ya timu yetu ya serikali, ya wadau wangu nitatoa kesho au kesho kutwa. Yona yuko wapi? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hakuna longolongo hapa.
Sideboy imetimia kweli hiyo?
Mnyamwezi hana kulemba.
Hauna baya.
Ukitoroka nazo kwenda Kyela wewe nenda nazo.
Sawa sawa.
Umenielewa bana?
Shukrani.
Nyeshishi mbali. Haya, sasa kama unaweza ukasema kidogo kwa niaba ya wachezaji basi.
Kushikia.
Wewe tena. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunapenda kushukuru kwa kitu hichi tulichopata. Tunawapongeza sana viongozi wetu, waendelee kutupa hamasa ili na sisi tuendelee kupushi tuweze kukaa sehemu salama kwenye ligi.
Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Tunashukuru sana uongozi wa timu, uongozi wa jiji, tunawashukuru sana. Asanteni.
Haya, kocha naye anataka kusema kidogo.
Sema kwa
Kwa niaba ya benchi la ufundi, kwanza sina budi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa na uongozi kwa ujumla kwa hicho alichokifanya. Kweli ni hamasa kubwa kwa vijana na kwa timu nzima kwa ujumla. Nadhani huu ni mwendelezo kutokea mechi ya Dodoma. Viongozi wetu walikuwa na mkuu wetu walikuwa wakifanya hivi, na leo nadhani wenyewe mnajionea, na nasema tena ni hamasa ambayo inatufanya kila wakati tupambane uwanjani kuhakikisha kwamba Pamba inakuwa sehemu salama. Shukrani sana. Asanteni sana.